We, ah, we, ah. Mashetani yalinipanda sasa ningefanya nini? Ah, ah, ah.
Ah, dogo nini sasa uniwa kila mahali ukiketi nyimbo za Dogo Pateni wajifanya wajiona Dogo Pateni kweli. Vipi dogo, achana na mambo ya nyimbo zako za kibongo hizo. Achana nikupe mchongo mimi nimefikiria zio.
Eti mchongo? Mchongo gani we na mimi tunaweza kufanya mchongo gani mimi na wewe?
Acha hizo dogo, si kwamba tunataka tufanye mchongo, mimi nataka kukushirikisha kwa sababu ni wazo nimelipata. Sasa sijui kama utanisikiza ama ni vipi, wewe uchangie tu, lakini si kwamba tu nifanye mchongo nayo. Mchongo gani mdogo? Kama wewe nifanye mchongo nayo, mchongo gani? Dogo langu, sio ipata ile pisi yenye iliyoliwa juzi yule na yule mjeshi. Sasa yule mjeshi imagine amesafiri na juzi tu, alafu sasa amesafiri. Ile pisi najua ina ukwiru. Sasa mimi nataka ni kabe nayo, ni enjoy nayo, niteleze nayo hii muda kwao, huu mjeshi hayupo. Kitambo arudi mimi nitakuwa nimeenjoy sana. Sasa sijui kama unanipatia mawaidha gani hapo ndo, kwa sababu da mimi ile pisi nimeielewa sana, alafu naona imenyoka kweli yani.
G, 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 nimekuita mara tatu G. Unafikiria nini kichwani mwako G? Yaani hivi videvu tu kama uchafuasi wako hivi ndio unajiona umekuwa mkubwa sasa unataka ukadeti na ule demu wa mjeshi. We bro, unafikiria nini akilini mwako yani? Wewe unaona ni uji tu wewe mwenye kichwa chako. Hakuna kitu cha maana chenye kiko hapo. Sasa mimi sikiza, sikushauri na ukifanya huu ujinga mimi usinihusishe kabisa ukishikwa huko. We ni bogus kweli. Yaani unafikiria kudate na yule demu wa mjeshi wewe? We ni poyoyo kweli yani.
Ah, nilijua tu mimi dogo chopele wewe ni miyeyusho kweli yani. Sasa mimi hata tangu nilikuwa nataka kuanza zari mimi nilikuwa najua tayari wewe hutaniunga mkono ushenze. Mimi sasa uoga wako mimi sitambui. Mimi upendo ukatae, mimi nitamzuka hivyo hivyo na nitaenda kuongea naye na hatimaye nitakula kiboga pale. Wewe ni mshamba tu, wewe unajua nini kuhusu mapenzi wewe? Unajua kutongoza mtu wewe ni poyoyo pia wewe, nenda zako, mimi sitaki ushauri wako tena.
Hey, naona mtoto kautaka. Si unaulilia wa mjeshi wewe. Nenda ukopate. Si unajiona umekuwa. Sasa kama utakuwa rafiki wa mimi na wewe uishe, ni uishe, sikubembelezi mimi. Nenda kwa mjeshi chenye kitakupata utakuja kunihadithia.
Sawa, jikatae dogo, sikubembelezi pia mimi. Mungu anadhani anataka ushauri wako, niko na kupima akili tu, lakini mambo mengine nitamaliza mwenyewe. Sepa.
A few moments later.
Mdada, samahani kidogo na naomba kuongea na wewe.
Uomba kuongea na mimi? Uomba kuongea na mimi wewe unanijua kwani? Mbona unapenda kusemesha watu wenye hawajui wewe mkaka? Hebu jiheshimu wewe.
Ah, mdada, mbona hivyo tena? Mbona ukali tena? Hata hujajua nakusimamisha nini mdada, mdada mrembo kama wewe nakusimamisha kwa upendo hivyo wanifokea. So nisikize basi.
Kaka vipi? Kwani hujui mimi bwanangu ni mjeshi? Mwanangu mimi ni jeshi na mimi sitaki kusemesha semesha hivi. Sababu in case atoke hapa mimi nitaongea nini? Mbona unataka kunitafutia balaa na hata mimi ni ndoa yangu haijamaliza muda mrefu mimi. Wao amesafiri lakini si kwamba nipate chance ya kuongea na wanaume. Hebu ongea kama una dhamana nikusikize mimi.
Sasa hapa mimi ndo nilikuwa nataka. Umefanya vizuri sana kunipatia hii chance kuongea na wewe. Dada, mimi nakuelewa sana. Wewe ni mrembo na venye umeolewa na mjeshi wako, imagine sasa amekuacha bila mtu, baridi venye inakupiga sasa hii, yani mimi nakuonea huruma sana. Wewe ni mtoto mzuri, wewe nafasi sasa wewe unakumbatiwa na gentleman kama mimi, yani nakupatia joto yani. Kifupi mimi nimekuelewa mimi, na mimi siogopi cha bwanako ni jeshi wala nani. Mimi nataka kuwa na wewe kwenye hii time yenye bwanako hayuko, upate company, na endapo kama yuko karibu na kurudi tutafanya mitikasi, mimi nijikatae, lakini kwa sasa mimi nimekuelewa, nataka company yako mdada. Wewe ni mrembo sana. Mwah.
Hivi mkaka huogopi? Yaani mwanangu ni jeshi, eh? Tena unanisema tu unanifanya wewe, yaani huogopi kabisa. Wewe unanifurahisha kweli mkaka. Yaani sasa sijui kujibu nini yani.
Wewe na vipi wewe? Yaani mrembo kama wewe unanitisha mimi na jeshi. Jeshi ni kitu cha kuogopesha kweli? Jeshi ni binadamu kama binadamu wengine. Sikiza nikuchore mimi nikupangilie. Yaani nishaenda huko mbugani huko, nikaenda kulipa pesa ili nishike simba makalio. Wewe unanitisha na jeshi? Hebu nipe chance mimi kwenye hiyo nafsi yako mimi nione vile nitakuonyesha mapenzi. Mapenzi yaliyoshiba, si wasiwasi kama jeshi wako.
Wewe mkaka wewe kwa kujiamini tu. Hapo umechukua point hapo. Lakini sije ikawa ni maneno tu alafu bwanangu akitoka vile ni mjeshi uanze kuogopa.
Sasa utakuwa umechemsha hapo, lakini kwa sasa hii naona unajipakulia minyama tu. Sawa tu. Lakini naona hii mazingira sio rafiki. Ungechukua namba yangu alafu tutawasiliana vizuri, sababu hapa endapo ni watu wanione hapa itakuwaje sasa na vintani juzi tayari nimeolewa mimi. Utakuwa unaniharibia CV. Wewe chukua namba yangu.
Kudadadeki, huyu ameingia chuo cha kike huyo. Hapa mzigo afya kwa msabucha hapa, acha nijipakulie minyama. Sasa hapa dada, kilichobaki ni wewe tu unipe namba yako, alafu baadaye baadaye nitakucheki tuongee vizuri, alafu tuone venye kutakuwa. Hatuwezi tukashindana mimi na wewe. Mimi nimekuelewa sana, nimekupenda sana mdada. Mwah.
Sawa mkaka, mimi nasubiria tu call yako hapa, baadaye tutaongea zaidi. Sawa, bye.
Sawa mrembo. Hasta la vista.
Karibu sana mkaka, hapa ndo kwangu kama venye tuliongea. Jisikie uko huru sababu bwanangu mimi alienda kazini kwa majukumu yake, so wewe kama venye uliomba chance hapo na mimi feel at home, jisikie uko huru.
Hatimaye leo amenikubalia, nimeingia hapa ndani. Leo lazima nitaichapa. Asante sana bibie. Nimeshukuru na natumai ulisema nachukua muda gani bwanako?
Roughly alisema ni kama mwezi hivi. Kwa hiyo wewe ichape tu mpaka kwenye atarudi, hapo hapo ndo tutasitisha mambo yetu, lakini kwa sasa hii mbongoni yako ichape vile unataka.
Hatimaye leo naichapa. Alhamdulillah. Basi bibie, tufanye mambo haraka haraka maana niko na upiru kweli. Nimeikamia leo, lazima utaenjoy hapa yani. Hapa show kweli hapa. Hapa muhogo wa ng'ombe hapa, hakuna cha kibamia hapo. Wewe utaenjoy show. Achana huko na kwa mjeshi wa popote.
Ah, mkaka, mbona una haraka hivyo wewe? Wewe usiwe kama wale nungu yote sana. Na mimi huta disappoint wewe mkaka. Sawa, mimi ni wako.
Sana tena wewe unagonga na umesema bwana kwa narudi muda mwezi. Vipi nani sasa wewe?
Hata mimi sijui, tuombe asiwe ni bwanangu kwa sababu kama ni yeye sasa sijui nitakuwa aje mkaka. Acha nikafungulie tuangalie kama ni nani.